Watoto?
Kuwaweka kwenye advertisement?
Ndio.
Ah, hamna, hamna, yani hamna kabisa. No, it's not true.
Tumeona umekuja na Shakib kwenye hili dili lako. Ungeweza kuja mwenyewe lakini umekuja na mumeo. Pengine unatengeneza nafasi ya yeye pia kupata ubalozi kwa huku nchini kwetu.
Anything is possible, lakini mimi ukiangalia vizuri sana natembea na mume wangu a lot of times, he's my friend, he's my partner, he's my best friend, ananisupport kwa career zangu. Sasa nikimwambia tu, "Look, I'm coming from South Africa, naenda kwenye kazi," anambia, "Basi mke wangu nakuja kusupport." That is how much he's there for me the whole time. So I really appreciate that.
Yeye hana kazi za kufanya mpaka anajifanya.
Ana kazi zake. My man is a businessman. Mimi kwani sina kazi South Africa? Sina kazi?
I mean muda wote ratiba zake zinamruhusu kuja kwako.
Lazima tukitembea na mume wangu na mimi nina kazi zangu nimeziacha, kwani sina kazi?
Okay.
Nina kazi, yuna kazi. Mume wangu kwanza anauza gari. Kazi zake watu wengi hawajui anafanya kazi gani, anauza gari.
Oh, okay.
That is what he does.
Ni trainer pia ya?
Huh?
Ni trainer pia wa gym.
No, he doesn't train. Yeye mwenyewe ana train kama mtu for physical fitness yeye, lakini sio trainer, anauza gari na zile vitu ndio rahisi kabisa kusema naweza kumwachia mtu.
Okay.
Sasa hivi siko South Africa, leo ni Thursday, lakini ofisi zangu zote zinafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Zari, lakini pia kuhusiana na masuala ya ulezi na nini, soft care na nini, imenifanya nikumbuke swali moja kukuuliza.
Okay.
Sasa hivi unaonekana upo karibu na baba watoto wako kwa maana ya mko sawa kabisa, na Zuchu ni mpenzi wa Diamond Platnumz kwa maana ya yeye watoto wako wakija huku kwa baba yao, yeye ndio mlezi kwao.
Ndio watu entertainment tunataka hilo ndio swali.
Na kuna drama ambazo zilikuwa zinaendelea. Nataka kujua unakuwa comfortable sana watoto wako wakiwa Tanzania, ukiwa unafahamu kwamba wako chini ya mikono ya Zuchu?
Kwanzia kabisa, I think watu wanachukuliaga eti mimi siongei na wanawake wa Diamond, naongea na Mama NJ, naongea na Zuchu. Hata kama watoto wanakuja Tanzania, simtafuti hata Baba T kumwambia, "Ah, jamani, what's happening, uko poa?" Nampigia Zuchu, namwambia, "Hey, za asubuhi, what's happening? Ah, tunaenda water park, tunafanya hivi, tunaenda swimming," because I don't see a problem. Kwanza she's a very nice girl.
Okay.
She is really a very nice girl. Na watoto wangu wakikuwa huku, they are very comfortable kuwa na yeye. Na a lot of times wanasemaga, "Mbona umefanya hivyo?"
Okay.
It's the right thing to do. It is kabisa the right thing to do. Yani nisipoongea na Zuchu kama yeye ndio na watoto wangu Tanzania. Does it make sense?
Okay.
Yeah.
Lakini pia wengine wanajiuliza umepatana na mama mtoto wa Diamond, Tanasha Donna, na ulisema kwamba unataka watoto wako wawe safe hands, ndio maana umefanya hivyo.
Yeah.
Lakini kwa Hamisa Mobetto imekuwa tofauti, hatujakuona ukiwa na moments na Hamisa.
Yani hapo kabisa ndio sijui Diamond mwenyewe atajielezea kama huyo mtoto ni wake kama sio ni wake.
Lakini wewe ukuona kuna umuhimu wa kupatana naye.
I don't know, I don't know, I don't know.
Samahani, tuko nje ya muda kidogo, tunaomba maswali yawe mafupi.
Akiniambia huyu ni mtoto wangu, huyu ni mtoto wangu, nataka juane na hawa, nitamkaribisha. Lakini until then there is no formal communication, so I don't know about it.
Okay, na mwisho Zari, inaonekana
Naomba swali la mwisho lio kuhusu Softcare tafadhali.
basi la pili la mwisho.
Karibu. La mwisho kabisa liwe Softcare.
Okay, nitafanya hivyo.
Ndio ambalo utauliza sasa hivi kuhusu Softcare.
Nitaliuliza sasa hivi. Okay, that's hard. Naomba kuuliza afu ndauliza soft care. Nataka kujua uhusiano wako na Mange Kimambi. Pengine umewahi kumcheki private kwamba
Ndio nani huyo? We are, yani ukiangalia in this room it's full of all successful people and we are talking soft care diapers.
Okay, Zari, niambie kuhusiana na soft care.
Who is that? Uh-huh.
Umesema mna mpango wa kwenda Muhimbili, lakini pengine kuna watu wengine ambao wana uhitaji na hiyo product hawawezi kumudu.
Yeah.
Wewe kama Zari ambaye unatufahamu wa Tanzania, wapi tunafeli, wapi ambapo tunafanya vizuri.